Okay, what's up my good people, Galaxi Media. Of course, weekend hii ilikuwa ina vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa wetu wa hapa Bongo, lakini pia wa nje, lakini pia kuna vita vinavyoendelea vya Israel pamoja na Iran. Anyway, tuachane na mambo hayo hayatuhusu sana. Kitu ambacho kimehappen na moja kati ya watu ambao wameichangamsha weekend hii ni Haji Manara. Haji Manara bwana, siku ya weekend alimposti Ruby pamoja na Rushaynah. Hawa ni wake, ni ex wake zake, naweza nikasema hivyo, ama ni wake zake wa zamani aliokuwa nao. Sasa aliwaposti Ruby pamoja na Rushaynah, lakini akaambatanisha na caption nzito kupitia ukurasa wake wa Instagram iliyokuwa ikisema, pengine haikuwa riziki kwao na kwangu pia, pia kutengana kwetu lazima kulitokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu kama binadamu, ila bado nakumbuka moments nzuri pia wakati tukiwa pamoja. Akaweka emoji ya shukrani pamoja na I love, I mean kopa. Lakini akaendelea na kusema kwamba nafurahia pia niliwaona wamebaki na kraski ile ile na mvuto wao ule ule. Ni heshima kwangu cause kuachana sio uadui na lazima maisha mengine yaendelee, ibaki kuombeana heri na kusameana tulipokosana. Hawa wanajua vizuri moyo wangu na wanajua kwamba wanaombea maisha bora na hata wamebora kuliko Bugatti. All the best kwenu. Akamalizia chini na kusema sitaki maswali mengi zaidi and no comment ifuate kabla ya reforms hawajanianza hawajanijazia nzi. Hiyo ni caption ya Haji Manara alimposti Rushaynah pamoja na Ruby. Sasa baada ya kumposti Rushaynah pamoja na Ruby, Ruby bwana akaona skeki nyonge, mbona huyu mzee anataka kunizoea sana. Kupitia huo huo ukurasa wa Instagram akaandika hivi: tafadhali sitaki drama, manyanyaso niliyopitia kwako Mungu ndio anajua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kutoka kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenidhalilisha, kunikashfu na kunidhalau kama mavi. Kila tusi ulinipa, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako. Maneno ya kashfa hadi kwa mtoto wako, na bado ukaniachia nzi kwa malezi hadi leo. Tangu nitoke kwako huyu mtoto hata sura yako haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima, alafu leo unaniposti kwa jema lipi? Tafadhali naomba usinitumie kwenye drama zako, ulivyonipitisha nayo yanatosha. Sitaki zaidi, endelea na maisha yako, niache niendelee na maisha yangu na mwanangu, niendelee na maisha yangu na mwanangu. Naishi na kauli yako, kamwe sitakuja kutia huruma hapa kamwe inshallah. I promise you. Asante. Ni maneno ya Ruby bwana, baada ya Haji Manara kuwaposti yeye pamoja na Rushaynah. So Ruby aliona is like kejeli fulani tu, mzee amenitesa sana, lakini leo anakuja kuniposti mimi kwenye mitandao ya kijamii, like amenikumbuka. Wakati huo mtoto wake hajui hata sura ya baba yake. Haji Manara alivyo, kama tunavyomfahamu, yeye ni mtu ambaye hawezi kukaa kinyonge, inamaanisha kwamba hawezi kukaa kimya. Bwana akaona bora alijibu swala hili na kusema kwamba kwako sitafaidisha mtu hata iweje, cause tushazaa na wewe unajua ukweli wote kuhusu mtoto, ila one day yatapita hayo ya drama za Insta na mtoto ataendelea kuwa wetu sote inshallah. Jitihada zote za kifamilia nimefanya na wewe unajua drama iwe kwako tuliyezaa question mark. Comment itaishia kwa dakika tu. Maneno ya Bugatti hayo bwana kwa ex wife wake. Bugatti ni mtu mmoja ambaye anapenda sana drama, naweza nikasema hivyo, lakini mimi sina comment. Mtazamaji wa Galaxi Media, unaweza ukashare comment hapo na wewe ukatuambia, je, ni kweli ni drama za Bugatti anataka kumtumia, labda kaona sasa hivi kidogo ile dashboard ya Instagram imepungua, sasa anataka kuwatumia wake zake. Anyway, ni maneno pia Rushaynah ya Ruby, amesema kwamba yeye hataki kutumiwa, lakini tumeona Rushaynah mpaka sasa hivi yeye amekaa kimya, hataki mzozo na mtu. Tumeona kamposti Ruby pamoja na Rushaynah, lakini Zailisa akamweka pembeni. Anyway, mimi ni Issa Jojo TZ, tukutane baadaye, utakuwa umetisha zaidi.